Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapeleka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Comment ni nyingi nazipitia anapoweza kupata nafasi. Bana, unafahamu kwamba mabingwa wa nchi mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Hapa nazungumzia wawakilishi wa nchi wenyewe wanapenda kujiita hivyo kwenye mashindano ya kimataifa. Hapa nazungumzia Simba Sport Club. Unafahamu kwamba kwa siku ya juzi waliweza kutambulisha, siku ya jana waliweza kutambulisha jezi zao mpya kwa ajili ya msimu ujao, msimu wa 2021-22. Unaambiwa kwamba jezi zilipotoka tu zaidi ya jezi 42,000 ziliweza kuuzwa na zikaisha. Hiyo ni takwimu tu ya kutoka kwa CEO Barbara Gonzalez. Kwa hiyo unaambiwa kwamba amevunja rekodi Tanzania. Sasa unafahamu kuelekea Simba Day, sasa hivi ndo habari kubwa mjini, na ndio maana umeweza kuona jezi hizo zikitoka mapema, huko slogan yao akiweza kutangaza kusema kwamba ni one team one dream, yani timu moja ndoto moja. Sasa jezi hizo zimeweza kutoka kama ulivyoweza kuziona zikitoka katika aina tofauti tofauti. Huku kuna jezi nyeupe, kuna jezi za kijani, kuna jezi za blue, kuna jezi za mikono mirefu na mifupi, na kuna jezi pia za wanawake. Unaambiwa kwamba klabu ya Young African kwa Tanzania ndio imekuwa klabu ya kwanza kuweza kutoa jezi zenye miundo ya wanawake, kwa sababu jezi zilizopo kuna timu zingine ni jezi ambazo mwanamke anaweza kavaa, mwanaume pia anaweza kavaa, yani haichagui, lakini kwa upande wa kina dada wameweza kutengeneza jezi zao. Sasa kuna madai kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi kupitia mbunifu ambaye amebuni moja kati ya jezi, inadaiwa kwamba hizo jezi ni muundo wa klabu ya Arsenal. Hii Arsenal ni kutoka kule nchini Uingereza. Hii jezi ambayo imepigwa kama vile muundo kama wa ladiladi hivi, alama zile za ladiladi, unaona bana. Kwa hiyo naambiwa kwamba hii jezi Wekundu wa Msimbazi wameweza kukopi. Sasa hichi kitu kimeweza kumuibua na Bwana Haji Manara. Hapa nazungumzia msemaji wa klabu ya Young African na msemaji wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ameweza kuwatupia dongo mabosi wake. Hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi baada ya kuweza kuona jambo hili la Wekundu wa Msimbazi kuweza kudaiwa kwamba wamekopi muundo wa aina ya jezi za Arsenal. Nasema sasa namnukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Manara, anasema kwamba baada ya bosi kuweka tarehe ya kuzaliwa kwenye jezi, naona anasema kwamba yani baada ya bosi, hapa anazungumzia Mo Dewji, kuweka ile B29. Sasa utakuwa unajiuliza hii B29 ina maana gani? Lakini Mo aliweza kutolea ufafanuzi wa kusema kwamba hiyo ni sabuni, kwa hiyo ameingia hapo kama mdhamini, lakini wao Young African hawajui haya, wanasema kwamba Mo ameweka umri wake, yani ameweka tarehe yake ya kuzaliwa kwenye jezi. Sasa akaendelea kusema kwamba anasema kwamba mkakosa na ubunifu mpaka mkaige jezi za Arsenal. Yani anawauliza kwamba wale ubunifu kwamba wamekosa ubunifu mpaka wakaige jezi za Arsenal. Akasema kwamba mwaka huu kweli ameyakanyaga. Yani akasema mwaka huu kweli Wekundu wa Msimbazi wameyakanyaga baada ya kwenda kukopi muundo na aina ya jezi za Arsenal. Unaona bana. Bana, wewe kama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Nchi hii ina mambo mengi sana kuhusiana hivi.